Download na install app ya Bongo Boxing Safari kupitia Google Play Store.
Pasco Goba yeye ameanza toka mwaka 2021, umri wake ni miaka 25, ni bondia nambari 46 kati ya mabondia 110, uzito wa lightweight, ni kutoka Morogoro. Ana jumla ya mapambano amepanda kwenye ulingo manne, ameshinda mawili, moja kwa KO, amepoteza mawili na moja amepoteza kwa KO, na huyu anacheza stance ya Orthodox. Mabibi na mabwana, kutoka red corner ni Pasco Goba kutoka 26 Life, na sasa kutoka blue corner, huyu si mwingine, alianza mwaka 2018, umri wake ni miaka 22, ni bondia nambari 34 kati ya 85 kwenye uzito wake wa super fedha, na anatokea Morogoro. Huyu si mwingine, mabibi na mabwana, namleta kwenu kutoka blue corner, Joseph Mchapeni. Ameingia ulingoni mara nne na ameshinda mara mbili, mara zote hizo mbili ameshinda kwa KO. Amepoteza mapambano mawili, pia amepoteza kwa KO. Anacheza stance ya Orthodox. Na sasa referee Abdallah Neneneko anawakagua mabondia wote wawili huku wakiwa tayari kwa ajili ya kuanza mchezo.
Mambo vipi? Tunacheza mchezo wa raundi 6. Cha kwanza kipaumbele ni nidhamu. Nahitaji nidhamu katika mchezo huu. Mtu atakayecheza mbovu na mlima ponti. Ukiona umezidiwa, piga.
Second out of the ring.
Naam, Aidan na Mfaume kwa haraka hapa niwaambie, hili pambano lina watu wake.
Naam.
Ali Kamwe yeye ni team Pasco Goba Manyota. Ananiambia yupo hapa tayari kabisa kwa ajili ya yupo.
Hashimu Ibwe yuko wapi?
Hashimu sijui atakuwa sehemu gani kwenye harusi.
Yuko neutral.
Kocha Suleiman Matola kutoka Simba Sports Club naye anasema yuko Zanzibar anachungulia na kuishuhudia ngumi moja kwa moja.
Hii ni rematch.
Nitakutajia wengine hapa ninavyokwenda.
Naam.
Shughuli imeanza. Pasco Goba akiwa anataka kumaliza mapema. Hii pambano ni la marudiano. Labda tukumbushie tu Aidan Muhimila, kwa nini linaitwa pambano la marudiano na la kisasi?
Yeah. Walikutana mara ya kwanza mwaka jana kwenye pambano la kwanza la Selemani Kidunda dhidi ya Katompa pale Ubungo Plaza. Hawa mabwana walicheza kwenye mapambano ya utangulizi na Pasco Goba Manyota alipoteza kwa knockout, ingawa ni knockout ambayo alilalamika kwamba alipigwa ngumi ya kisogo. Kwa hiyo kapewa fursa ya kuweza kujiuliza na kusawazisha mzani dhidi ya mpinzani wake kutoka Morogoro, JOSEPH MCHAPENI.
JOSEPH MCHAPENI huyo, jina lake tu ni Mchapeni. Kwa hiyo unaweza ukaelewa kwa waziwazi kwa nini anaitwa Mchapeni.
Na
Yeye saa zote ni kwamba gadi ya ilali na kila wakati yeye anataka kusukuma ngumi yake. Lakini ngumi ambayo tuliona Mfaume, ngumi iliyopita, kulikuwa kuna mistake ambazo ziko Pasco Goba. Amekuwa ni mtu ambaye anataka kushambulia na wakati mwingine anasahau na kuondoa mikono yake.
Ni kweli kwa sababu Mchapeni ni bondia ambaye ana nguvu na anajibu mashambulizi. Na pia vile vile tukiangalia Pasco Goba, bondia yuko makini, tunaona hapo ana bobbing, anapiga jab nzuri, anaonyesha kwamba kuna kitu amekuja kufanya mabadiliko, na tunasemaga siku zote kukosea ni wakati wa kwenda, wakati wa kurudi mtu anasawazisha. Lakini pia vile vile ajiangalie kuwa ubondia naye ni mzuri Mchapeni. Lolote linaweza likatokea tena. Kupigwa kwa mara ya pili ni kawaida, na kusawazisha pia ni kawaida, na kudraw pia ni kawaida.
yeah. Yes. Imetokea kwa Anthony Joshua akapigwa mara mbili na Alexander Usyk. So ingawa mapambano ya marudiano kama haya yapo kwa ajili ya kufanya marekebisho kwenye makosa ambayo aliyafanya before.
Yeah. Na kweli na wengi tuliamini Anthony Joshua atampiga Usyk, lakini kapigwa tena.
Akapigwa tena, yes.
Yeah.
Haya, shughuli hizi ambazo anapiga ngumi ya pili Lakini gadi imesimama na ni kelele za mashabiki, lakini hamna ngumi iliyoingia so far. Kageuzwa yeye kuwekwa pale, na nikwambie kwa Azam TV ambayo inakifanya hivi sasa ndani na nje ya Afrika Mashariki, nikueleze ukweli tu kwamba ni watu wengi sana wako sasa hivi katika sebule zao, wengine wapo katika vibanda. Nikwambia kwamba Ujugu wa Arena nayo imejaa sasa hivi.
Hatari. Sold out.
Imeambia imejaa. Yeah, sold out. Hajawahi kuuza tiketi namna hii hata kwenye mpira. Sasa anashangaa usiku wote huu.
Sold out.
Sold out.
Hiyo Mabibo ndio usiseme, watu wamefunga big screen nje.
Yeah. Nitakueleza kina nani wako wapi hapo baadaye, lakini zinazidi kumiminika na watu wengi nikwambie wanafuatilia ngumi. Hizo ni pozi ambazo waga najiuliza mara nyingi kwa nini anapenda kuzifanya sana Goba.
Ujue kwenye boxing unapoonyesha mbwembwe unakuwa mpinzani wako kwanza unamtoa kwenye mchezo, na hata kama umechoka kuonyesha mbwembwe anaamini kabisa huyu jamaa bado yuko vizuri. Kwa hiyo mbwembwe pia ni moja ya burudani pia kuwafurahisha mashabiki na pia vile vile kumstua mpinzani wako aone kabisa huyu jamaa kumbe yuko vizuri. Unaweza ukapigwa punch ukaisikia na ukaonyesha mbwembwe. Kwa bondia ambaye elewe anaweza kwa ya muuma ama vipi? Kumbe unampoteza tu.
Haya, nikwambie nyingine hapa.
Yes.
Kuna mtu mwingine ameandika yeye yuko upande wa Mchapeni. Huyu ni Brigadier General Mkeremi. Yuko Dodoma naye anaizungumzia hivyo. Nimekuambia watu wengine, huyu ni official Mwalubadu akiwa anazungumzia na yeye vile vile kile ambacho timu gani yupo. Hii ngumi na watu wengi. James Samuel Mwambo wa Kusini, yeye yuko katika maeneo mengine ya Kusini naye anazungumzia ngumi hiyo hiyo.
Naam.
Tukija kwa mtu mwingine, huyu ni South Africa.
Naam.
Anachungulia, sijui mfaume huyu ndo mshikaji wako.
Brother Carlo mtu wake wa karibu sana na Shabalala.
Make
Sasa tuone Shabalala akasema yuko blue corner, Simon Msuva akasema yuko red corner. Brother Carlo sasa sijajua yuko wapi.
huyu anaitwa Fortunatus Kasofi.
Lakini pia Saidi Mkola, bondia mmoja kati ya mabondia bora sana, ametumia message pia anatufuatilia, na kama unavyojua Mkola aliumia kule Songea na anakaribia kurejea ulingoni. So Hamisi Muitai pia ametumia message.
Bwana Mchapeni amekutana right hand moja kali sana.
Kwa hiyo watu ni wengi sana ambao wanafuatilia hii fight.
Amekutana na right moja hand kali moja sana, lakini amefanya mazoezi.
Amekutana na right.
Naona Pasco Goba kuna kitu anakitaka, lakini Mchapeni pia yuko makini.
Anakwenda pale. Pasco Goba anaenda kwenye kona, piga ngumi ya pili, piga ngumi nyingine. Pasco Goba bado amepania kabisa.
Right huku left huku nzuri sana
Pasco anachungulia.
Mchapeni, lakini bado yuko vizuri. Amekutana na punch kama tatu, amekutana na right hand, amekutana na left hook, right hook, lakini bado yuko vizuri.
Time out. Time out, time out. Huyu mtu anaitwa
Shida nini? Maji kwenye kona ama vipi?
Yes, kuna maji hapo kwenye kona nyekundu. Yes, kwa mwamuzi ameamuru yafutwe kabla ya kuruhusu fight kuweza kuendelea. Imekuwa ni fight ambayo tumeshuhudia mabondia wakiacha mikono yao izungumze sana, ingawa nimeshuhudia pia mabondia wakijaribu kuchezea mbali mbali sana kwa maana keep distance.
Haya, refari unamjua? Refari aliyoko unamjua Naneko?
Refari Neneko bwana.
Huyo ndo Naneko. Shughuli inakwenda bado, nani anampiga nani? Morogoro au tunarudi zetu mjini? Maana uliona hapa wakati anapanda Pasco, Nyandu aliingia kumpandisha.
Pasco Goba.
Pasco Goba amepandishwa hapa na Nyandu. Kwa hiyo na uhakika hapa Nyandu anaweza karudi tena na Chichimawe.
Kabisa, kwa sababu hao ni watu wake wa karibu, na kama tunavyojua Nyandu ni mtoto wa Kinondoni na Chichimawe pia vile vile. Pambano zuri sana. Zuri sana pambano. Naamini sisi tuna enjoy, lakini wale walikuwa majumbani wanaangalia kupitia Azam TV wana enjoy zaidi.
Bado ngumi zinakwenda. Inaonekana kila mtu alikuwa amejitengeneza kutokana na kile alichokiona kwa mwenzake pambano lililopita. Lakini wote wawili wamefanya kazi na kugeuza kile ambacho alikuwa nacho, kwa sababu mpaka leo Mchapeni simuoni akiingia kwa ngumi zake zile mchanganyiko ambazo zinahusisha na makotakota. Lakini vile vile Pasco Goba naona kwamba anachagua, anapiga mara ngapi afu narudi kutulia.
Na ujue baada ya kupoteza lile pambano lililopita Pasco Goba, na mpinzani wako unamjua tu kuanzia raundi ya kwanza. Naamini raundi ya kwanza Mchapeni ameona kabisa kwamba boxer amekuja kufanya kitu, kwa hiyo itanibidi niwe na tahadhari. Na tahadhari inamfanya mtu akose kushambulia.
Na tunaona kabisa Goba kwamba muda wote kwamba kuna kitu anakitaka, na apigi ngumi moja, anapiga mbili tatu, na yuko na tahadhari, ana style back nzuri, ana feint nzuri. Kwa ni bondia ambaye ana kila kitu, na pia vile vile Mchapeni ni bondia ambaye anaonekana kafanya mazoezi. Wote wamefanya mazoezi.
Hatari kweli kweli. Haya, shughuli bado ni ya moto. Mchapeni akitaka kumchapa, lakini Goba akiwa anataka kuonyesha kwamba knockout aliyopewa Mchapeni kumpiga ile unaona zimeenda mpaka kota kota sasa. Hii ni kota kota sasa.
Angekuwepo Nasib Ramadhani Pakmani.
Hii atakuwa ameinuka huko Pacquiao.
Angeinuka Nasib Ramadhani.
Yes,
Nimpongeze Pasco Goba, yuko makini, ana umakini wa hali ya juu kama wa Ibrahim Class. Tunaona ana step back nzuri, anapiga jab kama Ibrahim Class. Ni vizuri pia.
Clean fight, clean fight na kwangu Pasco Goba Manyota amekuwa active sana kwenye hili pambano, amefanikiwa kuwa aggressor wa fight na amekuwa mjanja sana kwenye kupisha na kuzikataa ngumi za mpinzani wake.
Yeah.
So imekuwa ni fight ambayo so far ni Pasco Goba ndiye ambaye kwangu mimi naona amekuwa na mchezo mzuri sana huku akifanikiwa kumlazimisha mpinzani wake JOSEPH MCHAPENI ashindwe kuingia kwenye close range ama umbali wa karibu na kuweza kufikisha punches. Ukiweza kuhesabu idadi ya punches ambazo zimekuwa landed kwenye hii fight, utagundua ni punches za Pasco Goba nyingi ndizo ambazo zimefika kuliko idadi ya punches ambazo JOSEPH MCHAPENI amezifikisha kwenye target. So Pasco Goba so far naona plani yake imekuwa ikienda sawa sawa sana kuliko Mchapeni ambaye amekuwa akilazimishwa kuchezea mbali sana.
Haya, bado mambo ni ya moto kweli kweli. Round ya tatu hiyo, kila mtu akiwa anamwangalia mwenzake kwa undani. Jab, miguu ikiwa imetulia, wamefanya kazi footwork zao, piga pale. Haya makotakota sijui kayatoa wapi. Anamkataa, anamkataa. Mara nyingi Mfaume, ukisikia kelele za mashabiki huo unafanya nini?
Na unajua kelele za mashabiki ukizisikiliza unaweza ukajikuta sasa wewe unayeshangiliwa, mwisho wa siku ukajikuta upo chini. Mimi ndio maana na mashabiki wengi hakuna asiyejua, lakini kwamba nikipanda pale napanda mimi na kocha wangu tu pamoja na Masikandi. Mashabiki nawaachia tu wafurahi. Sababu ukisema wasikize mashabiki utapotea.
Naam,
Ndio maana tunaambiwa usicheze na mashabiki. Usicheze na mashabiki. Yeah.
moja kati ya vitu ambavyo so far nimevutiwa kiasi na Mchapeni ni namna ambavyo amekuwa mzuri kucheza na mguu wake wa nyuma. Akiwekwa kwenye kamba anakuwa anatoka kirahisi sana na kukataa mitego ambayo Pasco Goba amejaribu kuitega, kwa sababu ukiangalia Mchapeni, Goba anapofanikiwa kumweka kwenye kamba Mchapeni anapiga sana tumbo, body punches ambazo ni kamba zimekuwa zikiingia na kumtia kidogo hofu Mchapeni, kwa amekuwa bora sana kwenye kukataa hiyo mitego.
Kabisa. Left hook mzuri sana. Yaani amepiga left hook, kwani Mchapeni ameshindwa kutambua kwamba hapa anapigwa jab, anapigwa left hook. Kile imegeuza kwa left hook.
Hatari. Hatari.
Ni burudani, ni burudani, tuna enjoy.
Yeah.
Mchezo wa boxing bwana ni burudani.
Clean fight, na mimi hiki ni moja kati ya mambo ambayo nilitarajia. Yaani nilijua tutakwenda kupata pure boxing kwa sababu mabondia wote wawili wote ni pure boxers.
Yeah.
Mchapeni ni pure boxer, Goba ni pure boxer pia. Kwa ni pure boxing ndio ambayo watazamaji wa Azam TV wanaitazama kwenye hii fight.
Kabisa kwa kiasi kikubwa ule ubishi wa nani yuko vizuri unazidi kujieleza wenyewe na nani atachagua kwako vipi, lakini ningekuwa nimempata Manny Pacquiao angetueleza hizi kotakota za Pasco ni kotakota za namna gani na zile feni zinaweza zikawa zina madhara gani, kwa sababu yeye ni mtaalamu wa makotakota hayo. Lakini vile vile najua Ibrahim Class akiwa anajiandaa kwa pambano lake linalokuja na 30 angeweza naye kutupa dondoo ya hayo ambayo anajitokeza, lakini so far so good.
Na tarehe 30
Mchapeni bado ameonyesha kuwa na ustahimilivu licha ya makotakota ambayo amekuwa akija, ameonekana kuwa na umakini
combination nzuri. Wamefanya mazoezi wako vizuri.
Yes, na moja kati ya vitu ambavyo pia naona Goba amekuwa akifanikiwa sana, amekuwa mzuri sana anapoingia kwenye fighting zone, amekuwa mzuri kupiga combination tofauti na Mchapeni ambaye ngumi zake ziko predictable, anapiga ngumi moja moja, jab ama close, jab na close, lakini kwa Goba imekuwa ngumu kuweza kupredict. Akiingia kwenye fighting zone anapiga combination either ya chini kwenye tumbo ama juu kwenye kichwa.
na zote zinakubali au zinapita.
Baadhi zinafika, baadhi zinaishia kwenye gadi ya Mchapeni.
Haya, Raundi ya tatu hiyo inakamilika kati ya raundi 6. Taswira ni nini Mfaume? Nini ambacho tumekishuhudia mpaka hivi sasa? Upepo utaenda hivyo hivyo?
Yeah, tumeona maufundi yako mengi. Swala la kukatika upepo, naona hakuna bondia hapa atakaye katika upepo kwa sababu wote wamefanya mazoezi na wote wamejiandaa vya kutosha. Ila tutegemee tu kwamba tutaendelea kuona mchezo wa kuto kukumbatiana. Tutaona tu burudani ya kupigana na mtu atakayeshusha gadi akikutana nayo basi atahesabiwa.
Yes, of course, yani kwa namna ambavyo fight imeendelea mpaka sasa hivi, unahitaji baadhi ya moments kama hizo kwamba mmoja afanye kosa ya ku drop guard, then mwingine atumie hiyo fursa kuweza kufanya finishing. So mpaka sasa tahadhari, umakini kwa wote wawili umekuwa mkubwa sana. Atakaye fanya kosa lolote dogo, basi kuna uwezekano mkubwa sana wa kuweza kutengeneza utofauti kwenye hii fight.
Second out of the ring, round ya nne.
Haya, tunaendelea kupata uondo raundi ya 4 hiyo. Mambo yanakwenda vizuri, mambo yanaenda katika muda wake, ikiwa ni saa 3:57 hivi sasa. Ngumi zinapigwa, Mchapeni kutoka Morogoro, Pasco Goba. Hey, shughuli bado ni ya moto. Mchapeni naye ameamua kuchapa, piga kwenye tumbo, kila mmoja anapiga mwenzake. Sasa nipige nikupige, piga nikupige, zinarudi, bado ni za moto kweli kweli. Haya, Mchapeni anatafutwa, Goba anatafuta. Goba ili kota kota lake likikukuta unaweza kukutana na mengine, na nimeona Mchapeni sasa amekuwa akijua kuna ngumi gani inakuja, kwa hiyo gadi yake imekuwa inaenda pembeni ya sikio. Sukuma Mchapeni.
Naona Mchapeni anajaribu kutumia mapana ya ulingo kujaribu kuzunguka na kumkimbia ama kumweka mbali Pasco Goba ambaye ukiangalia tangu kuanza kwa hii fight ndiye ambaye ameonekana kuwa aggressor, amekuwa aggressor akimtafuta na kumkimbiza na kujaribu kuliendesha pambano, lakini bado Mchapeni ameonekana kutumia vyema footwork yake, sasa mguu wake wa nyuma ambao amekuwa ukimwezesha kuweza kuzunguka ulingo.
Haya, shughuli ni ya moto kweli kweli hapa, bado ngumi zinarushwa kwa, nasema kwamba kwa kiasi cha juu, lakini tukiangalia so far Aidan,
Yes.
matarajio na kile ambacho tunakiona mpaka sasa hivi.
Nafikiri fight imeishi matarajio kwa sababu imekuwa ni fight nzuri sana ambayo mabondia wamejaribu kuiacha mikono izungumze zaidi. Hakuna clinching kwenye fight. Ni fight ambayo ukimwangalia mwamuzi amerelax, anaangalia boxing, anaangalia nani ambaye anafanya foul. So nafikiri kwangu expectations, I mean fight imekwenda sawa na expectations.
Oh! Oh!
Uppercut.
Oh! Oh!
Uppercut mzuri.
That's it! That's it! That's it! Amekubali na Mchapeni ametumia kile ambacho tulikuwa tunakigusia kwa juu kwamba Pasco amekuwa akipiga ngumi akijiachia zaidi na ameweza kumpata kwenye kidevu.
Yeah.
Ataweza kumaliza, tuendelee. Sekunde 23 hizo, 21. Anapiga nyingine tena, anapiga nyingine tena, piga nyingine tena, piga nyingine tena, bado kavurugwa. Oh! Oh!
Bwana.
Oh! Anahesabiwa, anahesabiwa tena, anahesabiwa tena.
Yani
Kengele inamuokoa, kengele inamuokoa. Unbelievable, unbelievable. Pambano limekwisha, ameshindwa Hapana, pambano halijaisha, ni kengele, raundi imekwisha.
time, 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 time. Time, time, time. Kengele imegongwa. Yeah.
Watu wameelewa tofauti, lakini ni raundi imekwisha.
Sasa
Na nirudi kwako sasa, nianze na wewe Mfaume, nirudi kwako Aidan.
naam.
Hii ndio sehemu ambayo ilianza wakati Mchapeni anamfuata hiyo kidevu, gadi zote zilikuwa zimeondoka.
Naam. Kuna swali nakumbuka uliniuliza hivi inakuwaje bondia anakuwa analeta mbwembwe, nikakwambia kwamba anaweza akapigwa ngumi kali akaleta mbwembwe kumtoa mpinzani wake mchezoni, na pia vile vile kuna ile kumfanya mpinzani wako awe na hasira.
Goma bado mbichi. Goma bado mbichi. Raundi ya tano.
Tumeona kama wakirudisha nyuma, Mchapeni alimuita, yani njoo tupigane, amepunguza
Yeah. Njoo tupigane.
Raundi ya tano, second out the ring.
kasi ya kupigana alafu akawa na mdharau, njoo tupigane. Kwa hiyo kitendo kuja kupigana, amekutana na left hook ya kwanza, ya pili, Akapigwa na uppercut ya kulia.
Yes, ilikuwa ni combination ya ngumi tatu.
Tumalizie wakati
Yeah.
Alipiga left hook kwenye temple, eneo ambalo ni eneo baya katika mwili wa binadamu.
Yeah.
Nenda kamaliza na uppercut. Kwa ile uppercut ndio ambayo ikawa imempeleka Mchapeni chini, lakini bahati nzuri kengele imemwokoa, ameweza kumaliza round.
lakini umeona amerudi Pasco, ni kama vile anatafuta kwenda kulipiza kile kilichomkuta. Amerudi kwa mbio, yani karudi tu anatafuta kwa haraka.
Ni kweli, yeah. Tunaona hapo right huko nzuri.
Huoni kwamba ni too early au ni mapema kwake kutafuta iko kitu badala ya kujipanga?
Mimi nimpongeze Mchapeni kwa kile alichokifanya. Yaani amefanya kama kuleta mbwembwe hivi kumtamanisha Pasco Goba na umeona
Ya, alimuita, unajua
akaingia kwenye mtego. Mchezo unahitaji akili nyingi sana.
kwenye boxing huwa tunafundishwa kufanya, yani kumtamanisha opponent wako, mtamanishe then akiingia kwenye mtego maliza.
Yeah.
Ndicho ambacho alifanya Mchapeni.
Naam, tukiangalia mpaka sasa hivi round zinatakiwa kucheza round 6. Mtaji ambao anao Mchapeni ni mtaji mkubwa, 2 knockdowns.
Two knockdowns, yes.
Kwa hiyo inaonekana ndio maana Pasco Goba, najua Ally Kamwe tayari amezima TV.
Naam.
Ana roho ndogo sana katika hilo.
Na huyu ni bondia wake kipenzi kabisa.
Simon Msuva hapo anafurahia kwa sababu alisema kona yake kule, Shabalala kona yake yuko.
Okay.
Na mara ya mwisho Ally Kamwe alikuwa upande wa Mandonga Morogoro.
Wote ni mabondia wazuri.
Naam.
Mandonga alipopiga ile knockout, Ally Kamwe alikuwa upande ule. Kwa hiyo Ally Kamwe inabidi asishangilie kwanza, aache, asiwe na timu.
Naam. Yeah, of course aache kwa sababu amekuwa akiwatia gundu mabondia. Aache kuanzia leo.
Kwa hiyo unataka uniambie Ally Kamwe ana bahati kama yako Brother Patrick Nyembela?
Kabisa. Hiyo ana, hiyo tuwekeane wawili pembeni. Hiyo kwa Kamwe hilo ana.
Ah.
Na ngumi inakwenda na unaona confidence kidogo kwa Pasco Goba imeshuka.
Yes, imeshuka kwa sababu ya ule mshangao ambao amekutana nao kwenye raundi iliyopita.
Confidence imeshuka.
Mara baada ya kutegewa mtego ambao alinasa, akakutana na two left hook kwenye temple, then na uppercut moja ambayo ikampeleka chini kwenye canvas, lakini kukosa uzoefu kwa Mchapeni, kwa sababu ukiangalia wakati Goba yuko chini, Mchapeni alikuwa amegoma kwenye neutral corner, kwa
Yeah.
Yeah.
akampa muda wa kutosha opponent wake kuweza kurecover.
Ili nakuta mabondia wengi kwenye pambano la Twaha Kiduku na Dula Mbabe, vile vile Dula alifanya kosa kama hilo.
Naam. Na Dullah Mbabe, yes. Yeah. Alichelewa kwenda kwenye neutral corner kwa akatoa fursa kwa opponent wake kurecover na kurejea kwenye mchezo.
Shughuli kutoka Morogoro, hawa Waruguru wako vizuri sana.
Sasa hapa nimeona maana halisi ya jab inauma, right inatoa damu.
Ndio hiyo.
Naona jab kali zinapigwa wote wawili. Mchapeni anapiga jab kali, Pasco Goba anapiga jab kali.
Yeah.
Na Pasco gadi yake imeshuka kabisa.
Yes, na hiyo ni moja kati ya mistake ambayo amekuwa akifanya. Amekuwa akitupa ngumi, mikono hairejei kwenye eneo lake kwenye eneo lake la asili, amekuwa akidondosha chini na hiyo kumfanya anakuwa exposed kwa hizo counter punches za Mchapeni.
Haya, shughuli ni ya moto kweli kweli. Mchapeni, hey! Oh! Oh! Imekubali.
Kati ya round 6 kati
Ngumi imekubali.
Yeah, amekutana tena na punch nyingine.
Yes.
Tukiipata kwenye slow mo utaiangalia kwa sababu imekutana na movement ya kichwa.
Naam. Yes, na mistake ni ile ile. Goba akitupa ngumi mikono hairejei kwenye eneo lake, anaidondosha, kwa hiyo inakuwa inamweka wazi kwa counter punches za Mchapeni na amekuwa akinufaika kwa hilo. Yes, na unaona hichi, yes.
Haya, angalia hiyo. Hiyo.
Yeah. Amekuwa akiacha kichwa chake wazi, kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa Mchapeni kuweza kuingia na kuland punches kwenye kichwa.
Na yuko tayari sana Goba kwa upande wa combination. Yaani kwamba akipigwa ngumi hajui kama kuna ngumi nyingine inakuja.
Yeah, hiyo ni changamoto ambayo imekuwa ni faida kwa opponent wake. Amekuwa sio mzuri kwenye, yani hana coordination nzuri ya mikono na macho yake. Yani mikono na macho haina coordination. Akipiga combination amekuwa hajui follow up nini kifuate baada ya hapo. So imekuwa ni faida kwa opponent wake ambaye amekuwa akitumia hizo nafasi kuweza ku land punches.
Nilikuwa namuona pale Tozi Nyandu anaonyeshwa wametoa watu wa Kino wale.
Naam.
Wakiwa Mchapeni naye anataka kuleta kipato.
raundi ya 6.
Majivuno haya anasemaga Hassan Ahmed Mvula.
Naam.
Hey! Anaambiwa hapana, usimvute. Mchapeni naye nimeona kama mkono wake ameushusha, sio ile heshima aliyokuwa nayo mwanzo.
Ambao ni mistake kubwa sana kwa sababu kwenye boxing ngumi moja pekee inatosha kubadili uelekeo mzima wa fight.
Haya. Hii dabi ya hawa jamaa inatupa taswira tofauti, na bila shaka utamu wa ngumi hizi.
Jab snap nzuri, jab snap ya tatu hiyo. Jab, jab, jab.
Yes, yani yeah, jab zote za Mchapeni zinakuwa landed.
Ah, wote wana jab nzuri.
Akipiga jab inapita kwa sababu ukiangalia guard pia ya Goba haiko tight. Kwa hiyo akiingia na jab inapita, jab inapita.
Kuna mzee mmoja anaitwa Karigo, akiona mtu kadondoka tu anajua tayari ashakufa. Hataki kabisa, anasema bwana iko siku nyinyi itakuwa tabu, lakini kila ngumi kipigana yupo anaangalia. Haya,
Naona anachokifanya Mchapeni sasa hivi ni kumlazimisha tu Goba acheze mbali.
Imepita ile ngumi.
1-2 nzuri.
Moja changamoto kubwa ya Goba ni kwamba hana guard nzuri, lakini pia hana head movement nzuri, yani hayuko mobile juu.
Combination.
Kwa hiyo imekuwa ni rahisi kwa Mchapeni kuweza kumpata kwa sababu target hai move, target ikiwa inasimama inakuwa ni rahisi kuweza kuipata kirahisi. Ndio maana imekuwa ni faida kwa Mchapeni.
Raundi ya kwanza, ya pili, ya tatu na nne.
Mchapeni pia.
Hapana, Goba amecheza vizuri, lakini ya tano na ya sita naona kama amepotea mwelekeo kidogo.
Goba alicheza vizuri. Na knockdown ziko mbili.
Ya.
No, no, ni mbili.
Nafikiri ni moja. Lakini kama muda ungeruhusu angeanguka tena mara tatu na mwanapambano.
Haya, inasabika moja.
Ni knockdown mbili.
Imekwisha.
Imekwisha.
Knockdown mbili.
Ya.
Knockdown mbili zilitokea.
Knockdown ziko mbili.
Katika raundi moja.
Raundi moja.
Ya, katika round moja.
Kwa hiyo inakuwa vipi hiyo mtu katika raundi moja akianguka mara mbili haihesabiwi kwamba
Sasa hiyo huwa inategemea na sanctioning board ambayo inasimamia fight husika. Kwa mfano kuna baadhi ya commission wao wana hiyo sheria na kuna baadhi ya commission huwa hawatumii three knockdowns.
Yeah.
Manake kiutaalamu kwenye boxing kila bondia hapa katika kila raundi anapanda na 10.
Yeah.
Nikikupiga kwa points raundi hii mimi nabaki na 10, wala kupiga nabaki na 9.
Yes.
Ukidondoka mimi nabaki na 10, wala udondoka nabaki na 8.
Moja moja. Kwa hiyo kwenye ile round ni 10-7 kwa sababu kuna zile knockdowns mbili ambazo ni point mbili zinapungua ukiplus na ule utawala wa fight.
Ndio hichi. Bwana, right hand nzuri sana. Right hand nzuri sana.
Haya. Sijui kama anahesabu counter, lakini jinsi inavyokwenda, kama tutakuwa tumekwenda hivi, Mchapeni ana mtaji wa knockdown mbili
Naona Pasco Goba ametumia right hand nzuri sana, lakini nimpongeze Mchapeni, yuko vizuri.
kabisa. Mchapeni anastahili,
Footwork yake iko fit, yuko vizuri sana.
Yeah.
anastahili alichokipata.
Raundi ya sita na ya mwisho imekamilika kati ya Pasco Goba dhidi ya Joseph Mchapeni.
Haya, shughuli imekwisha, shughuli imekwisha, it's all over, it's all over.
Tunasubiri judges wote twende jau.
Mchapeni akiwa amepata ushindi knockdown mbili.
Bonus ya pamoja na Habib Karafuu.
Ameenda kunyanyuka juu kabisa. Hiki ndio ambacho
Hizi lakini raundi 6 wamecheza.
wamecheza sita, ndio.
Ingekuwa 4 mimi kwa upande wangu ningesema napitisha moja kwa moja kwa Mchapeni, lakini 6 pia vile vile tuangalie kwa majaji katika raundi 6, huyu kama akachukua 2 na 1, huyu kama akascore raundi 3, ina maana anakuwa amegawana 3 kwa 3.
Ndio.
Sasa tuangalie majaji watatoa vipi matokeo.
Yes,
Hii inaitwa ni sportsman. Hawa ni wanamichezo sportsmanship hiyo, wanakumbatiana kwamba kile kitu kimekwenda. Maneno ya mfalme yananitisha kidogo.
Naam.
Maneno ya mfalme
Kwa sababu mimi na wasiwasi na zile raundi za mwanzo.
isije ikawa mambo ya Malikidewa hapa.
Ingawa kwangu mimi nafikiri
Kwa kupewa ushindi Pasco Goba hiyo haiwezekani. Lakini na wasiwasi anaweza kawa Mchapeni amechukua au akatoa sare. Hayo yote yanawezekana. Kwa hiyo tusubiri maamuzi watakaotoa majaji kwamba Mchapeni au ni sare.
kwangu nafikiri Goba alianza vizuri sana hii fight, lakini turning point ilikuwa ni ile knockdown ya kwanza. Baada ya pale ni kama alitoka kwenye fight. Kwa baada ya pale ni kama Mchapeni alifanikiwa kuichukua fight, lakini kabla ya hapo Goba alikuwa kwenye trend nzuri sana. Kwa hiyo tuone nini ambacho majaji wamekiamua kwenye hili pambano.
Jaji mimi tayari na maamuzi yangu, majaji nyinyi mna ya kwenu, mimi tayari na maamuzi yangu.
Naam. Mimi sina.
Wewe tayari ushataja.
Wewe kama mimi mimi mwenyewe sina.
Uzuri mshataja. Maamuzi yenu mshataja. Mimi na maamuzi yangu ambayo nimeyataja. Bwana Mtwara kuzuri na korosho, yani Mtwara korosho
Mimi maamuzi yangu mawili, Mchapeni au sare.
Naam.
zinaletwa moja kwa moja ulingoni. Umeelewa?
Zao kuu la biashara kwenye mkoa huu.
Ya, kabisa. Na nikwambie tu kwa ukweli kile ambacho kinaendelea, mkuu wa mkoa naona naye anafika hapa. Nikwambie kitu kimoja. Mimi najua nani mshindi. Au nimwachie, kuna mtu anatuma message kwa fujo hapa, anaitwa Jacob Steven JB. JB anapenda ngumi. Sijui lini atapata.
Anasemaje JB?
JB anasema hizi ngumi ni za moto.
Ni za moto kweli kweli. Na ndugu yangu
Twende hapa katika meza kuu.
JB kutoka na kilo zake atajua tumpe mtu gani. Sababu wote wetu sawa. Yaani zao zinafanana.
Tumpe na nani Mwakalebela.
Ngoja.
Rashid Hamisi amenitumia message anasema yeye anamsubiri mtu kazi, shabiki wa kufa na kuzikana wa mtu kazi. Kwa hiyo fight ambayo anasubiri labda na Rashid Hamisi ni kumuona bondia wake Karim Mandonga mzee wa ngumi mchomoko.
Rashidi Hamisi ni kama Ally Kamwe tu, anachagua vitu vyake. Haya, Gilbert Johannes anapanda jukwaani sasa. Tusikie kijana wa Mbalukweli au kijana kutoka mjini Kasoro Bahari.
Naam. Na moja kwa moja nikiwa na matokeo ya judges wote watatu. Elendava amescore 54 kwa 57, Modest Rashidi amescore 53 kwa 58, Habibu Mkarafuu amescore 57 kwa 56, na mshindi kutoka blue corner ni JOSEPH MCHAPENI.
Bongo Boxing Safari. Usisahau kusubscribe chaneli yetu, kulike, kucomment na kushare.